Dozen Selection.
Niaje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, mimi naitwa Vance tu na leo tupo tena na mtu mzima, jamaa noma sana ambaye sasa hivi ameanza kufanya zile back to back na nafikiri mashabiki wake sasa hivi wameridhika by the way, au sio? Eh? Jamaa anaitwa Sunday Mjeda LINEX, baba ako there.
No, hena maji. So kweli kabisa.
Inakuwaje bro?
Aminia mwanangu, gang gang.
Au sio? Hivi management yako mpya ndo imekuja na nguvu hii, kwa sababu sasa hivi tunaona ni back to back, yani hatupumui, yani watu wa LINEX sasa hivi hawana tena cha kusema, yani ni management imedecide hivyo au ulikaa ukaona watu wana miss mizigo na nini?
Cha kwanza ni yani, unajua saa nyingine unaweza kukaa hivi yani ukakutana na mwenyewe tu, unakutana na mazonge yako mwenyewe binafsi nini, yani kukutana na vitu fulani, unajua tushakuwa kubwa sasa hivi, siku zinaenda, unanielewa. Kwa unakuta labda kuna vitu una face kwenye life pia sometimes inakusababisha na kosa labda muda wa kusema kufanya releasing na vitu kama hivyo pia. Lakini ambacho namshukuru Mungu nimegundua kitu kwamba nahitajika sana kwenye huu mchezo yani, kwa sababu gani unajua nakwambia nahitajika kwenye huu mchezo? Kwa sababu I have something special yani. Kwa hiyo alafu na watu ambao walinichagua, kwa means kwamba napokuwa si release ngoma na disappoint kinyama yani. Kwa hiyo big shout out kwa maji wangu ambao wanafanya nao kazi saa hizi au vipi, Chavala, Mwamba na wambo wengine, kwa sababu wamesema kwamba raundi hii bwana LINEX hamna mambo ya kutoa hit moja unakaa mwaka mmoja miezi 6 7, sio kweli. Inabidi wape watu kitu wanachotaka, ngoma ziko ndani, kwa nini unakaa nazo ndani? Yeah, kwa hiyo ndio maana unaona kwamba sisi tunatoa watu. Yaani sasa hivi tukiamka sisi tukijisikia kutoa wimbo tunatoa.
Juzi kati nimeona unafanya, ilikuwa ni tour ya LINEX kwenda mikoani au ilikuwa ni project ambayo ulialikwa kwenda? Kwa sababu niliona kwenye Instagram yako una posti sana, una vibe sana na crew, unapiga show usiku, nimeona unajaza viwanja vile vya Kitani, sijui ni wilaya zile, ilikuwaje? Ile ilikuwa ni tour yako binafsi au ilikuwa ni watu wameorganize vitu wakakuinvite?
Zile ilikuwa ni show za tohara, lakini wanaokuja pale wanakuja kwa sababu kuna artist ametajwa atakuwa yuko pale. Yeah. Kwa hiyo kwa promotion ile zinapita mtaani kwamba bwana tuna kitu fulani tunafanya hapa kinahusiana na mambo ya tohara na nini, lakini apart from hiyo kitu kuna artist atakuwa yupo fulani, atakuwa LINEX hapo. Kuna kutaa ndo watu wanakuja kwa wakija pale, kazi yangu mimi ni kuwafurahisha na kuhamasisha at the same time watu wafanye tohara, kwa sababu pale kuna banda na kuna wataalamu wa kufanya hizo vitu, na kweli watu wakawa wanafanya kwa ukubwa. Kwa hiyo I appreciate that much kwamba watu walinipa ile deal. I'm sure next time wakiwa na biashara watanikumbuka kwa sababu niliweza kuwashawishi vijana wenzangu na watu wazima pia kufanya tohara, kwa sababu unajua tohara, yani unajua kwamba kuishi bila kufanya tohara kwa mwanaume kuna madhara makubwa, kuna urahisi wa kupata maambukizi ya VVU kwa 60%. Kuna vitu yani sio sawa at all, ni uchafu yani kwa ujumla au vipi. So nilifanikisha kuweza kuwahamasisha kwa wazikuwa shows, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafika maeneo yale, afu zile shows unakuta zinakuwa Jumanne. Kwa hiyo sasa ika promoters wanapata urahisi wa kunipata. Unakuta promoter anaona kwamba LINEX na show yake iko Jumanne pale, iko sehemu fulani hivi, iko Bariadi au iko sijui Simiyu wapi wapi. Tunampeleka Shinyanga huyu, tunampeleka sehemu fulani. Kwa hiyo wanapata, kuna urahisi wanapata gharama za transport, kwa hiyo wanakuwa hawajapata gharama za transport nini nini hivyo. Kwa hiyo wakawa wananidaka promoters juu kwa juu. Yeah.
LINEX sasa hivi ni mtu ambaye anaumizwa sana na mapenzi, na baadhi hata post ambazo unaziposti zinaonyesha kwamba unasononeka sana kwamba hivi vitu vimepita kushoto sana kwa upande wako. Ikoje hii?
Lifestyle unajua. Nisha kuongea sehemu kwamba sikumbuki niongea na wewe au niongea na nani. Nasema hivi, ni watu ambao wao tunawapendaga, tunawaruka, tunaenda kuhangaika na watu ambao wanatuumiza kiuchumi. Kwanza wanatuumiza mioyo na wanatuumiza kiuchumi bad enough. Kwa hiyo lifestyle is a lifestyle au vipi? Ambacho naweza kusema ni kwamba sina haraka ya kutafuta mwingine au kulinganisha na wewe. Sitakufa, sikuzaliwa na wewe. Yaani hivyo kwamba we have to be strong sometimes, unanielewa? Inabidi watu tuwe strong tunapokutana na situation ambazo hivi ni lini hapa nimekwambia mimi na muda mrefu sina mwanamke permanent.
Juzi tu hapa nimejaribu kuingia nini, nikataka niwe mtu mzuri, lakini mtu hajaona kama mimi ni mtu mzuri, nataka mtu mzuri. Unajua hamna kitu kibaya kama kutopata trust ile kwa mwamba wako, kwa mtu wako, kwamba wewe ni mtu kabisa ambaye ile gang gang aminia kwamba una jambo unataka kufanya na mwenzako, au una plan au una kitu kizuri unataka kufanya na mwenzako, alafu ule mwenzako anakuwa ile haamini kabisa, yani kwamba una plan, yani una future plans naye, yani kuna vitu unataka kufanya naye kwenye maisha yako ya kila siku, alafu mwenzako anakuwa labda kuna jinsi ambavyo anakuwa anachekecha, kuna jinsi ambavyo anakuwa yani anakuwa still bado anachezesha, yani kwamba bado sometime unaweza ukakuta labda kuna simu zake zinaingia za 4, unajua zile simu za kiwaki zile, umeelewa kwamba yani bado anachezesha, yupo na wewe lakini bado anachezesha kwamba ukizingua ana sehemu ya kwenda kuegamia, ana sehemu ya kurukia, umeelewa? Yeah, na mimi kwa mimi binafsi siwezi kulaumu kwa sababu maji tumewaplay sana mafame, ndio maana mafame wamekuwa 4 sana. Ndio maana imefikia point ujue hapa town kuna unaweza ukamapproach ukamfuata mtu unamwelekeza vitu vizuri, unamwelekeza ni kwamba bwana mimi nakuelewa na nini, yani unamtongoza kabisa nile kabisa kiukubwa na kwa nia nzuri kabisa, lakini yeye anakuambia utanipa shilingi ngapi? Yani anaaminia kwenye jambo la siku moja kwamba basi tu muachane. Na yote hiyo ni inawezekana ni wanaume ndio wamewaharibu watoto wa kike wengi kisaikolojia, kwa sababu wamewaplay, wamewachezea sana. Unakutana na mtu labda ashaidiwa na watu kama 10 hivi kwamba wataishi naye, umeelewa? Hasa mtu kama yule akishakutana na wewe kwa sasa hivi lazima akwambie wewe una shilingi ngapi.
Na ulishawahi kunegotiate na ukanunua mzigo?
Sijai kufanya kitu. Mimi ni star maji.
Kwa tuseme unaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwamba wale wote ambao mmewa promise watoto watu mnawaoa na nini.
Sasa mimi hiyo mimi nitawafunga watu. Nikisema nipate hiyo mitikasi mimi mwenyewe isiwe tu kwa upande wa mafame. Mheshimiwa bwana tafadhali bwana, isiwe kwa upande wa wadada tu. Na sisi vipi ambao tumeshapanga mipango na watu afu watu wanakuja wanaipalanganyua. Bwana, mimi nikipeleka kesi zangu pale mimi nitawafunga watu hivi. Niamini mimi maji. Na mwanasheria, VOA sina mwanasheria pale bwana. Kwa hiyo ikionekana kwamba mitikasi imeanza, ya unaweza kumvuta mtu pale mahakamani aliyekupotezea muda. Watu kibao mbona wanachezea uvulana wetu. Noma sana maji.
Kwa tuseme kuna kitu ambacho ulishawahi kuhonga na kinakuumaga mpaka leo bana, hivi unajua mimi majini ilifikiaga mpaka nikahonga kitu fulani alafu na bebe akatembea.
Mimi sijawahi kuonga. Mimi napompa mwanamke kitu changu ni I give up for love. Kwa hiyo hata ikitokea bado nimempa mabovu kama yake ona nimemuonga, atakuwa akili ana, kwa sababu mimi nakuwa nimempa for love, kwa sababu siaminie ni kwamba ni lazima kuna vitu nimfanyie mwanamke ndo awe mwanamke wangu, isipokuwa naaminia ni I can play smart kama hivyo. Kuna mitikasi fulani mwanaume as a man and you have to participate, umeelewa kwamba au unatakiwa usupply. Kwa mfano unajua una mwanamke au vipi, sawa, anaweza kuwa naye ana kipato chake, lakini lazima ni as a man sometimes nini saloon nini you have to pay, umeelewa? Mwanamke kuvaa vizuri, anachojipulizia, anachojipaka, sometimes you have to provide, umeelewa? Sasa nikiprovide vile kama mimi nakuwa nikiprovide vitu kama hivyo in good way kabisa as a man, alafu mwanamke akaona mimi nimemuonga, basi mpumbavu mimi ambaye nitaonekana nimeonga wakati mimi nimetoa for love au nimefanya for love. Yeah, imagine.
Okay, poa. Baba Levo alipata matatizo juzi kati hapa na alikuwa kwenye timu yenu ya Kigoma All Stars. Ulimcheki?
Ilikuwa too late kwa sababu tayari alikuwa yuko Mwelani. Kwa hiyo it was late. Lakini last time tulikuwa tunashauriana kwamba jinsi ambavyo anaweza kufight na akawa mtu huru. Lakini sasa unajua sheria ni msumeno au vipi? Yeah, na si tuna kuna juzi nilikuwa nimekaa nasoma Bible. Ile Bible kuna kitu inaniambia kwamba ilisema kwa ni mstari gani? Ilisema kwamba yani kama yani wanadamu tunapaswa kuheshimu utawala ambao unakuwa upo madarakani. Yani we have to respect, yani unatakiwa uheshimu utawala na sheria, kwa sababu siku zote sheria au utawala Ai, nimesahau kidogo. Hebu wait, wait. Utawala haumtishii anayetawaliwa kwa uzuri, unamtishia kwa ubaya. Means kwamba kama hivyo mtu akifanya something wrong, you go straight to the jail, to jail. Umeelewa? Ukiua mtu basi ujue utaenda jela, utahukumiwa kunyongwa. Ukifanya ukisijui umekutwa na una madawa ya kulevya utaenda jela miaka mingi. Yaani ukikutwa na zile vitu nasty nasty zile, unajua. Yes, utawala utawatishia watu wengine ambao kwa uraia kwa ubaya, ambao ubaya wenyewe sio ubaya, ni kama ni sheria. Ndio maana nasema sheria ni nini? Ni msumeno. Yeah, kwa hiyo sisi tulikuwa, kwa mimi binafsi sikuwa na kitu cha kupinga, sikuwa na kitu cha kuweza kunini, I mean, kwa sababu ile ni sheria. Umeelewa? Ni ji wangu kweli, nilichokifanya, kama unakumbuka hata post yangu, nilimwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu yeye na familia yake, kwa sababu kukaa ku distance yake ana watoto Baba Levo. Yeah. Lakini nilifanya tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amsaidie amalize salama, kwa sababu at least hata amefungwa miezi mingapi. Kuna watu wako ndichi maji maisha, wako ndichi miaka 40, wako ndichi miaka 20. Kwa hiyo ana miezi yake 6, na sweat atakaza mwamba atatoka. Kwa hiyo kwa sababu ni sheria, lazima ufuate sheria. Sheria ni msumeno. You have to respect nini sheria za government yako. You have to.
Okay, poa. LINEX ni star mkubwa sana Tanzania na sometimes unapaswa kushauri mambo. Kauli ya Peter Msechu baada ya Baba Levo kufungwa, alisema akirudi anaweza kumkuta mke wake akiwa na mimba mwanaume mwingine. Wewe ulivyoisikia ulijisikiaje?
I didn't like it. By the way, nilicomment kaambia kuna utani, lakini this is bullshit maji. Hamna utani wa hivi. Yule hawezi kusema, alisema sijui anajua na Baba Levo muda mrefu sijui ni nini. Hamna mtu anamjua Baba Levo hapo more than me. Mimi nimempokea Baba Levo na kaa naye magetoni kwenye geto sio langu, ni la mtu mwingine. Mimi ndo nimempokea Baba Levo town. You understand? Kwa hiyo he's my G, yani watu wote wanamjua juu kwa juu. Mimi namjua ile in, yani in and out, yani kuanzia family each and everything. Baba Levo anakuja da, mimi mwenyewe geto sina. Sawa. Naishi kwenye geto la mwamba, napambana. Naenda kumuombea geto baba, yani naenda kumuomba mwenyewe geto. Kwa maana mimi na G wangu ana talent. Naomba na yeye pia apoe hapa hapa, tupambane mpaka wote tutasambaratika hapa na itakuwa gang gang. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi, hamna mtu anaweza kawa na uchungu na level yani more than me kwenye hii sanaa, more than me hapa kibongo bongo hakuna. Kwa sababu ni G wangu, nimempambania mpaka pale alipofika. Baba Levo anatafutwa na kina Juma Nature, hapajui Temeke, mimi ndo nampeleka Temeke pale Kiumeni, ndo kufanya kazi na kina Nature. You understand? Kwa hiyo wewe kusema sijui mimi namjua Baba Levo, unamjua wapi? Baba Levo kaja hapa, mimi mwenyewe ghetto sina, mimi naenda kumuombea ghetto. Yani naenda kuomba ghetto ambayo nakaa mimi ni la mwamba mwingine na yeye aishi. All in all, atakuwa na yeye anajua alikosea by the way, lakini mimi nilimwambia, nikamwambia Peter futa hii sio kweli. Nimwambia bwana Mr Tumbo hii futa, so fresh. Kwa sababu sio kiji, mtu amepata matatizo anaita comedy kwenye matatizo ya mtu. Are you serious? Hamna comedy kwenye problem ya mtu.
Tumeona sasa hivi kuna artist ambao unazunguka nao pia kwenye medias mbalimbali wakati unaendelea kupromote kazi yako. Umeanza kufanya kazi na wasanii wadogo au ni recording label yako umeanza kuintroduce?
Naanza pia ku introduce recording label yangu kama VOA, yani Voice of Africa. Lakini mpaka sasa na artist mmoja ambaye ni Bosco Tone. Ndio niko naye na tayari anafanya recording sasa hivi. Kwa ananisubiria tu mzee wake hapa kama hivi naekaweka vitu vyangu vitu vikae, then ndio tuseme Bosco twende. Yeah. Lakini pia na dogo anaitwa Afani. He just a friend, yani ni dogo tu ana discipline, anatokea Zanzibar. Na msupport pia, by the way, management yake ni washikaji zangu mimi wa karibu. Kwa what I'm doing, I'm just trying to support him kwa sababu ya discipline yake na spirit ya kazi is what I'm doing. Yeah.
Okay, mashabiki wa LINEX sasa hivi kwenye Dozen Selection back to back projects ndo zimeanza kuja sasa hivi. Amesema akijisikia anadondosha dude lolote anytime, au sio?
Sasa nikakata sasa hivi simerelease jana.
Collaboration vipi vipi?
Sasa nikakata sasa hivi jana simerelease. Nikafika nyumbani pale ukashangaa nimeweka link kwenye bio. Tia mzigo YouTube pale. Kwa nini ujinga nataka?
Kwenye kazi zako zote zote hizi tunaona tuzo siku hizi zinatoka, lakini wasanii wachache kidogo wa Bongo wanaingia kwenye categories, si ndio?
Kuna collaborations zozote za nje ya Tanzania ambazo umezifanya labda zikiendelea kutanua mzigo wa LINEX kwenda mbele zaidi, like kama ni albamu utakuja kutoa baadaye ifike mbele zaidi, kama ni nyimbo nyingine unatoka unakuwa umeshafahamika mbele zaidi?
Tunafanya kazi by the way, kwa sababu mimi kwanza, cha kwanza kabisa ambacho kwenye plan zangu za mi kurudi tena kuanza ku release na kufanya recording kwa nguvu na vitu kama hivyo, sikutaka comeback yangu iwe na nguvu ya mtu yoyote, nguvu ya sanaa ya mtu yoyote. I said mimi na sauti nimepewa na Mungu free. I don't pay maji, silipii. Sihitaji nguvu ya sanaa ya mtu mwingine yoyote kufanya comeback yangu kwenye hii game. Isipokuwa nitaanza kufanya ngoma. Haimaanishi sina makolabo nimefanya na watu magetoni. Ninazo, lakini sijataka bado kuzitoa kwa sababu sitaki nguvu ya sanaa ya mtu mwingine yoyote ihusike kwenye comeback yangu. What I want, nataka kufanya comeback yangu kwa kutumia nguvu ya sanaa yangu kumprove shabiki yangu ambaye labda nilikuwa namdisappoint napokuwa nimekaa kimya kwamba hey, G is back. Unanielewa? Yeah. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Cha mwisho ambacho naambia mashabiki wa LINEX Tanzania sahi,
Oh, Dozen Selections tunaangaliwa dunia nzima maji. Tanzania tena she. Cha kuweza kuambia tu yani washikaji wangu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wangu since na start game yangu ni kwamba niko mchezoni, nakimbizana na mchezo, siogopi mchezo. Mchezo hauna kitu chochote ambacho ni special cha kunisababisha ni uogope au vipi, easy tu au vipi bwana. Kwa hiyo tutakimbizana humo humo kama kawaida, as long as siko na competition na mtu yoyote ambaye na labda na compete na competition naye au napambana naye kuwa kama yeye. Me, I just want to be me. Au vipi bwana? That's why I've been always stick on my game plan. Sifanyi hata ukisikiza mziki naotoa au naofanya, siangalii trending music ambayo iko kwenye I mean kwenye game, kwamba ni ukiangalia Deni nimetoa wimbo katika kipindi ambacho yani ni wimbo uko slow, ni message song kwenye kipindi ambacho watu wana bang, wanapiga mangoma ya kubang na nini na nini, lakini sikuangalia kitu. Nilichokiangalia, niliangalia ni nini napaswa kufanya cha kuweza kuweka pale niingie kwenye mioyo ya Watanzania kwanza, then nitakuja nione kunaendaje. Nikafanya Deni, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza kuingia kwenye baadhi ya top 20 za radio stations tofauti tofauti na TV stations, so I thank God for that. Alafu pia ukiangalia wimbo pia ambao nimetoa sasa hivi ni aina tofauti kidogo ya, yani ina sound tofauti na aina ya muziki ambao ulikuwa na trend kwenye radio na TV. Kwa hiyo always, and I've been always like to be me. That's why I stick on my game plan. That's why I stay OG. Yeah.
bwana, shukrani sana kwa muda wako brother.
Bwana, respect buda, au vipi? Big shout to my GG au vipi bwana? Kama kawaida mtu mbaya wananitoaga utamu nini, maclip makali nini. Respect you, respect pia mwanangu hapa au vipi bwana? Respect Dozen Selection au vipi? Yeah, na respect ile kwamba ikitokea tunapata time ya kuzungumza kitu, obvious huwa tunazungumza vitu zina make sense kwa ajili ya jamii yetu, so I appreciate that much. Salute.